Ah, oh. Vipi?
Ah, vipi kaka?
Ah, wewe ubadiliki tu mwanangu.
Kubadilika nini?
Maisha yanabadilika, ubadiliki. Umetoka kuachia kitu nini?
Ah, kitu wapi bwana?
Ah, wewe unabadilika, unapenda kukojoa kwenye mijumba ya watu. Humo kuna kuwaga na mashetani humo.
Wewe tena.
Serious nakwambia mwanangu, badilika. Maisha bwana haya tunatakiwa tukue. Tunatakiwa tukue. Wewe huwezi ukawa unakojoa tu kwenye majumba ya watu rafiki yangu, huwezi jua zindiko wenyewe na nyumba za Kiswahili. Si unaona hivi vyumba vingi vingi. Inaonekana ya wapangaji hapo, lazima kutakuwa na zindiko. Lazima. Vitu kama hivyo vikose mazindiko.
Hivi Nanga, kwa nini wewe unapendaga kila kitu unakuwa unakiwaza kiubaya ubaya? Hata hujafikiria chochote mimi nilichokuwa nakifanya hapa zaidi ya kufikiria mimi nilikuwa nataka.
Sina kitu ambacho nitafikiria zaidi ya wewe kusema kwenda kuweka haja zako humo. Hakuna, wewe ndo mtu wa kukojoa kwenye mijumba, kushusha kubwa kwenye mijumba. Hiyo wewe ndo vitu vyako. Alafu nasema mimi nifikirie vitu kwa uzuri. Vitu gani naweza kufikiria kwa uzuri? Oya sikia. Oya leo ujue kibao kata kinapigwa juu pale pale.
Ah?
Leo kibao kata leo pale pale. Nikasema mapema mwanangu nakuja kutaarifu mimi kuna mchongo naenda na ufanya hivi. Kuna kama 300 fulani hivi ikiingia.
Eh. Eh.
Ah. Kula, kunywa, kujigaragaza. Na sio muda mrefu.
Na wewe tena? Eh.
Sio muda mrefu naenda kuipiga tu dakika kadhaa ikiingia ile 300 mimi navuta waya kwanza tunaenda kutafuta kitu.
Eh. Bwana.
Right? Alafu
Juu juu huko.
nataka tukaeke vitu mwanangu. Unajua mwili unatakiwa uweke mwili ukae sawa.
Kabisa mwanangu.
Unaweka vitu ambavyo roho inapenda. Unajua zile.
Mimi bwana kwenye sekta hiyo waga sikupingi ndugu yangu. Yaani wewe ukisema bwana mimi nina hela hii hapa, twende tukatumie, ni tunatumia kweli kweli.
Ndio. Ah, na hela zipo kwa ajili ya kutumia, sikuongopee mtu. Uwezi ukatafuta hela tu zikae ndani, utaonekana mshirikina, utaonekana unatuma chuma ulete.
Eh.
Hela zipo kwa ajili ya kutumia. Na watu tuna nguvu.
Kabisa.
Na sisi kama nguvu kazi ya taifa tunafanya kazi, tunapata hela, hatumkabi mtu, kwani tusitumie?
Yeah.
Leo ni bia baridi.
Sema angalia ndugu zako wamoja wakuaga anachukia kweli utapokula kula bata. Wewe utakuja ulogo mwanangu kisa bia.
Yaani unatakiwa uchukie kama sifanyi kazi.
Mm.
Unatakiwa uchukie nikiwa napenda vitu vya bure. Unatakiwa uchukie nikiwa ombaomba.
Mm.
Nafanya kazi, hela ya kwangu mwenyewe, mimi ndo napambana kwa ajili ya maisha yangu binafsi. Wewe unachukia mimi nikiwa natumia? Ushawahi kunisaidia kutafuta hela mpaka unichukie mimi ninavyotumia?
Ah, sasa kila mtu anataka akikuona au naache umsaidie sasa unakuwa.
Ah, sasa hiyo msaada, yaani ngoja nikwambie, kila mtu ana mtu wake, kila mtu ana mshikaji wake, mtu na mtuwe.
Mm. Mm.
Yaani tusilazimishane uwana usiokuwepo. Yaani mimi siwezi nikaamua tu nitoke na mtu kisa ndugu yangu sio nani, haiwezekani, atumechi.
Na.
Sasa unakuta mtu unatoka naye anywi pombe. Sasa huyo mtu akutoka naye huyo.
Ehe, kwa hiyo sasa leo inakuwaje tu tupo wenyewe tu au unachukua na wale wanao?
Ah! Hii. Ah, wana wa nini? Wana wa nini? Yaani hapa labda mtu kama wakuongezeka afami.
Ah, fami.
Fami tu pale.
Yule jamaa kidali ana ndevu ndevu.
Ah, usimuite. Wewe yule ukimuita na yenyewe wote wanamwangalia yeye tu. Yule hujui changamoto yake kajengeka.
Ah.
Yule kajengeka yule.
Na ule mdogo wako mfupi mfupi hivi.
Mkorofi akilewa yule asije.
Eh.
Ah, yule hapana yule. Yule mkorofi anapandaga juu ya meza anarushaga chupa sikevo.
Eh.
Asije, Kevo asije. Ah, Kevo ah. Ah. Yaani Kevo akilewa mkorofi, yule kidali anapendwa yeye tu.
Mm.
Yaani akikaa sehemu anaangaliwa yeye.
Ah, macho yote anakuwa kwake.
Kwa hiyo wengine tunakuwa kama extra. Akati hela tunatoa sisi. Pale anatakiwa aje Fami. Fami sio muongeaji.
Yule mkimya yule.
Ehe, yule hata akilewa anatoa macho tu. Na wala alili kuondoka.
Kimya kabisa.
Kevo akilewa ni lazima mtaondoka. Ache kuwapiga hadi nyinyi. Ah, wewe unafanya masiara.
Basi si jioni au wewe umesema paka waingie misha?
Yaani hapo tunaamua sisi. Mimi hapa hii hela, yani hii hela ipo. Sio kusema hii hela inaenda kufanyaje?
Mm.
Ah, hii hela ipo. Hii hela ipo, mimi nishaifanyia kazi.
Ah, ni kwenda kuichukua tu.
Nikienda mimi naichukua yeye. Sema tu labda kama kuna vitu havijakaa sawa ni clear basi. Lakini naenda kuchukua 300 ipo na upuuzi fulani.
Basi hapa ni hapa nilikuwa namalizia malizia hapa kuangalia na nili mjumba au. Hata hivyo mafundi kuna kitu wanatoa hapo waje wapige hapo.
Unajua?
Maisha haya bwana, maisha usimdharau mtu. Kuna mtu kakuamini wewe?
Eh?
Kuna mtu kakuamini kabisa umekuja kuangalia hapa uje kumletea majibu?
Kuangalia vipi?
Nani kakwambia wewe hapa uje kuangalia hapa? Nani kakwambia? Nani?
Sasa wewe Nanga, kwani hujui bwana? Ile eneo si lilikuwa linauzwa. Sasa mimi nikaangalia balance yangu iliyokuwepo nikaamua niinunue hapa ndo. Si unakumbuka kulikuwa na kinini tu kule. Ndio imebidi niongezee huku kote angalau nifanye nyumba ya familia. Ikabidi niongezee huku kwa sababu yeye mwenyewe aliacha kajenga chumba kimoja. Alafu alikuwa anauza bei rahisi tu, ikabidi nichukue hapa niongezee hapa angalau familia ikae. Na hapa sio mbali.
Hapa umenunua wewe?
Naamua nichukue bwana hii hadi kule.
Kwa hapa hadi kule kote. Kote umepanua wewe.
Mafundi wapo hapo wanatoa toa mbao, kuna kibanda kimoja kipo hapo kwa ajili ya kuja kujengea kwa hivi.
Kwa hiyo kutoka hapa hadi kule hadi ile shimo lote vyote umechimba wewe, yani hapa kwako yani.
Hapa kwangu ndugu yangu.
Wewe ndio umejenga hivi.
Mimi nimelipa watu wajenge. Sasa mimi fundi mpaka nijenge. Hapa ngoja waje hawa watoke huko niwape maelekezo. Alafu hata hivyo
Hapa una muda gani toka uanze kurekebisha hapa?
hapa. Nilichukua wiki ijayo ila nimejenga sasa hivi siku ya pili ndo wamekamilisha. Yaani nataka mambo yaende chap chap.
Umechukua wiki ijayo, wiki iliyopita ndio umechukua hapa.
Wiki iliyopita bwana wewe. Ila wiki ijayo ndo nataka
Yaani muda huo sisi tulikuwa tushatoka ba. Mpaka Kevo akazingua.
siku ile. Siku ile sasa kesho yake ndo nikapata hiyo habari nikachukua.
Wewe ndio ukaja kununua. Ila ulikuwa nayo ndani yani.
Ila kuhusu kuinua hivi kuanzia juzi hapo. Wameinua, ila wiki ijayo ndo nataka nikwambie
Unapiga.
finishing. Safi kabisa. Basi hapa mwanangu, wewe ukishaingia hivi mimi nikishakabidhi haya mafundi na nini na nini maelekezo kila kitu. Naenda kupumzika kwanza geto, wewe baadaye nishtue tuingie hivi.
Wapi?
Au kwa kuwa mimi sasa hivi maana mimi kwa nanga.
Au tuingie wapi? Tuingie wapi?
Au umesikia mimi kwa kuwa sasa hivi issue ya maana sina. Tungeenda tu hivi kwenye jambo lako wewe tukachukua hiyo mpunga tukirudi hivi
Mpunga upi? Mpunga upi yani?
wewe si umesema unaenda kuchukua dusko?
Wapi?
Sijajua wewe ulisema unaenda kuchukua wapi.
Hapana, itakuwa tumeshindwa kuelewana hapa. Hamna sehemu yoyote tunakwenda kuchukua hela.
Sasa vipi kuhusu baadaye inakuwaje?
Wapi?
Si umesema kuna Kigoma mwanangu leo au?
Mimi na vigoma? Hapana mwanangu, mimi nimestop hivyo vitu rafiki yangu. Hivyo vitu nimestop hivyo.
Kigoma ba ndugu yangu, au wewe umeniambia nini?
Mi pombe sinywi. Pombe sinywi mwanangu, mi pombe nimeacha mambo ya vigoma vigoma, uasherati, ushetani.
Nanga tangu lini wewe uache pombe wewe kweli?
Toka leo, toka leo, toka leo, toka leo. Toka leo mimi mwanangu mambo.
Acha utani bwana. Wewe tuingie hivi, alafu tuchukue hilo dusko turudi geto, mambo mengine yaendelee hata baadaye.
Da, ano utashindwa kunielewa. Sina hela yoyote ambayo naweza nikaenda nikatoka nikafanyaje. Yaani siwezi kabisa.
Sikiliza Nanga, sikiliza Nanga. Wewe ujue sometime unakuwa una masiara. Alafu mimi nakwambia vitu serious.
Mimi sina masiara hapa, mimi ndo naongea serious mwanangu. Stoki siendi sehemu yoyote. Sina ratiba kwenda baa, sina ratiba kwenda kwenye Kigoma. Mimi nipo tu. Nipo tu, usinione hivi. Mimi nipo tu.
Sasa si ndio umesema habari ya Kigoma ndugu yangu?
Nani kasema? Nani kasema habari za Kigoma?
Sasa inakuwaje kuhusu baadaye? Sababu ujue ulivyoongea na mimi kama
Baadaye nini? Baadaye nini? Baadaye nini?
kwenda hapo kwenye hicho Kigoma kupata
Wapi? Kigoma cha nani? Mimi namtoa mtoto? Au kuna mkole sehemu? Nini sasa?
mtungi tu.
Mimi nauza pombe mimi? Mimi nauza pombe. Kwa maisha kwa ubanda sasa.
Hamna wewe.
Ila
Wewe umesema leo unatuna.
niseme nini? Niseme nini? Kwani hakuna kitu anachosema mtu afu anagaili? Hakuna. Kama nimeongea nimegaili. Nimegaili. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa mimi za kwangu ziwe za kutumia, za kwenu nyinyi za kujengea, si ndio? Afu mnajenga kimya kimya. Za kwenu nyinyi za kujengea kimya kimya, si ndio?
Haya. Sio kimya kimya ujue.
Kwa hiyo mimi tumekaa tunakesha mpaka asubuhi, afu wewe unakuja kununua kiwanja.
Mimi sikujua kama huyo
Mimi hela yangu tunaweka heshima ba, wewe heshima unaweka kwa familia yako, si ndio? Mimi naonekana mpumbavu, unaonekana mwelevu. Si ndio manake?
hamna bwana Nanga na wewe.
Hamna nini, unajichekesha.
Yaani wakati mchizi anauza hapa mimi Nilikuwa sijapata taarifa. Yaani siku ile ile tumetoka kule kesho.
Ndio. Tulivyoenda baa tunakunywa mpaka mimi naagiza pale zinakuja, wewe unaagiza baketi zako zinakuja pale, chakula kinakuja tunakula pale. Wewe unayo lakini hela yako hujaitumia, si ndio?
Yes.
Kesho yake ndo ukaja kununua hapa, si ndio? Sawa, sawa. Yote maisha. Mimi si ndo bwege mtuzeni. Mimi si ndo nipo kwa ajili ya Mimi si ndo za kwangu zinatumika, za kwenu nyinyi mnajengea, sawa.
Hamna, sio hivyo. Wewe umefikiria vibaya.
Wewe fikiria vizuri sasa. Mimi sinywi pombe wala siendi kwenye vigoma.
Ah, nanga bwana naye.
Na mimi nitatafuta sasa, na mimi nitanunua kiwanja, na mimi nitaanza kujenga kama nyinyi. Nyinyi kipindi mnaitwa baba wenye nyumba, na mimi nitaitwa baba mwenye nyumba. Wewe sumona la, sumona fahari.
Ah.
Haiwezekani wewe ufanye jambo kubwa kama hili mimi nije kuliona tu barabarani. Ina maana wewe ungeniambia lini? Ina maana mimi mbaya wako.
Ah, yaani mimi nitaka kwanza ni
Na kwa nini utumia kwangu? Yaani kwa nini utumia mimi? Kwa nini katika mazungumzo usiseme hata siku moja bwana, hapa tunachofanya tuwekeze, hapa tunafanya tufanye hivi, kwa nini? Kumbe mimi ninavyoongeleka vibaya na wewe unachangia.
hamna nanga.
Fresh mwanangu.
Yaani wewe ndo unanibustigi kwenye mambo ya kunywa.
Fresh, fresh.
Mimi si unajua sio mdau. Ndio maana yani mimi napenda nikusupport wewe tu tuende tuka have fun turudi.
Kwenye hela yangu na support kwenye hela yangu, si ndio? Si ndio na support kwenye hela yangu? Kwani ushakutoa hela yako?
Basa.
Ushakutoa hela yako?
Saa mimi leo nitanunua.
Unanunua nini?
Twende kwenye hicho kigoma.
Unanunua nini? Siendi, siendi. Na wala sitaki. Mimi kwanza sio mlevi, nimebadilika, nimeokoka na mpenda Bwana. Sitaki.
Basi tukanywa hata juisi pale.
Sitaki. Sitaki, sitaki. Kwanza wana na wewe sitaki. Tuelewane.
Ah, nanga.
Wana na wewe sitaki. Tutakuja kuzinguana live. Nakwambia.
Mimi leo na hivi natoa hela yangu.
Wana na wewe sitaki. Mimi na wewe wana sitaki. Tuachane kwa staili hiyo, tuachane kwenye mifumo hiyo.
Haki ya Mungu natoa hela yangu leo.
Tuachane mimi na wewe, tumejuana kimjini mjini, tunaachana kimjini mjini, kila mtu na maisha yake, kila mtu na mambo yake. Tusizoeane.
Kweli nanga unaamua.
Na siku yoyote ukija kuniongelesha, nakwambia ukweli, siku yoyote ukija kuniongelesha unanipa kesi. Siku yoyote ukiniongelesha unanipa kesi live.
Ah,
Ubaya ubaya. Unakaa unajenga, unajenga kabisa, unakaa unasema unajenga sehemu kubwa kama unashindwa kuongea. Unashindwa kuongea. Ina maana sisi wengine tuje kuonekana vipi kwamba wale walishika hela walichezea, wale walifanya hivi, walifanya hivi, mtuweke kwenye mabango, si ndio?
sijafanya kwa ubaya.
Umefanya kwa ubaya kwa sababu haiwezekani watu tulikuwa wote usiku mzima tunakula bia, alafu wewe unakuja asubuhi unakuja kununua sehemu kama hii, kwa nini usiseme? Sema sawa, yote maisha, yote maisha.
Hii ya familia tu najenga, sio yangu ndugu yangu.
Ila mimi nasema ipo siku, ipo siku sitokuwa na
Ah. Motherfucker. Nilijua watu wa Waswahili hawapendi maendeleo.